Na mwaka huu na kwa wastani tumekuwa tunafanya kama milioni 450 mpaka 460, lakini mwaka huu tumeongeza 50% zaidi. Kwa hiyo tumetoa au tumetenga shilingi milioni 600. Tunashukuru Mungu sana. Safari hii sina ugomvi na mkurugenzi. Mchakato ulienda vizuri pamoja na mambo mengi ya mwaka huu. Unajua tulikuwa tuna mambo ya mwenge, tulikuwa tuna mambo ya uchaguzi, lakini mkurugenzi pamoja na timu yake na baraza la madiwani wamepitisha huo mchakato na tukaumaliza mapema. Kwa hiyo tunashukuru kwamba zile pesa zimetengwa na miradi imechaguliwa. Kwa kifupi sana, miradi imekwenda kata ya Lwamgasa kwenye vituo vya afya, kuna miradi kadhaa pale. Kata ya Busanda, kijiji cha Lubanda, kuna miradi pia pale, ni unaweza ukasema ni ya afya lakini pia ni ya shule. Vile vile Kaseme, sorry, ni Kaseme kwa maana ya Mnekezi, na kuna shule moja pale baada ya Mnekezi pia tunakwenda kujenga pale, na vile vile kuna kule wana jina moja la Kisukuma linaitwa sio Butundwe, panaitwa nini? Ni Butundwe, ina jina la ziada. Yeah, lakini kuna hospitali pale ya Ibisabageni ndio tunakwenda kutengeneza nyumba za wafanyakazi. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumejikita zaidi kwenye afya na kwa kiasi fulani kwenye elimu. Na zaidi sana tunakwenda kumalizia miradi tuliyoianza kule Lwamgasa. Ndio maana utaona hela nyingi zinakwenda Lwamgasa kwa sababu kile kituo ni kikubwa zaidi.
Neno moja tu kwamba tunaushukuru mgodi wa Buckreef kwa kutambua umuhimu wa jamii inayowazunguka. Lakini nitoe neno kwa waheshimiwa madiwani kwamba mgodi umeonesha nia ya kutambua umuhimu wa jamii. Basi sisi kazi yetu kama madiwani ni kwenda kusimamia fedha, kwenda kusimamia miradi iliyoainishwa hapa. Tumeisikia, tukaisimamie ili kusudi iweze kuleta tija na mafanikio kwenye taifa letu.
Leo nimeshuhudia hapa na wenzangu utiaji wa signature wa CSR ya milioni 600. Mwaka jana tulikuwa na milioni 470. Miaka michache iliyopita tulikuwa kwenye 400 na kitu. Leo tunazungumzia milioni 600. Unaweza ukaiona hiyo reflection. Unapoongezeka kwenye CSR, maana hata kodi ya serikali imeongezeka almost the same. Na farijika kuona kwamba Buckreef haina mgogoro na halmashauri yetu, na inakuja na mikakati na mipango ya alama kielelezo. Nilifanya ziara hapa Lwamgasa, tukafanya mkutano mkubwa wa wananchi. Lwamgasa ina watu zaidi ya 60,000 wakazi wa kata ya Lwamgasa. Moja ya tatizo kubwa tulilokuwa nalo pale ni huduma za afya. Kulikuwa na zahanati ambayo haiwezi kuwatosheleza wananchi na wingi wa watu ulioko pale. Tukaelekezana, madam mgodi uko hapa, tuanze maternity ward, tuipandishe hadhi iwe sasa ni kituo cha afya. Nafarijika Mheshimiwa DC kuona jambo hili mlizingatia. Napongeza sana wewe mkurugenzi wa halmashauri na halmashauri kwa ujumla kwa uzingatiaji wa maelekezo hayo, na nawashukuru Buckreef kwamba sasa tunaenda kuikamilisha kituo chetu cha afya. Matarajio yetu wananchi waweze kuona faida ya wawekezaji katika haya maeneo. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kwa wenzetu ambao wanasuasua kwenye masuala ya compliance ya CSR, waendelee kujipanga vizuri, waje kujifunza kutoka kwenye mgodi wa Buckreef. Wanakwenda kwa wakati na wanatekeleza kwa wakati.
Sisi kama kata ya Busanda tunajipongeza na tunashukuru kwa kuwepo mgodi wetu wa Buckreef, kwa sababu mgodi wetu wa Buckreef katika kata yetu ya Busanda imekuwa ni kitovu kikubwa cha uchocheaji wa maendeleo katika kata ya Busanda, kwa sababu katika miaka mitano ambayo tulioimaliza mgodi wa Buckreef umeweza kutekeleza zaidi ya milioni 700 katika kata yetu ya Busanda, ambapo katika muhula wa kwanza mwaka wa kwanza 21-22 Buckreef waliweza kutufanyia uboreshaji wa kituo chetu cha afya. Baada ya hapo Buckreef wakatujengea choo katika kata yetu ya Busanda, na mpaka sasa katika bajeti hii ya mwaka 25-26 Buckreef wanaendelea vizuri na wametutengea zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa chumba kimoja cha darasa pamoja na upatikanaji wa maji katika kijiji chetu cha Rubanda.
Lakini tumekuwa sisi tukinufaika kuwepo kwa Buckreef, miradi mingi wamekuwa wakitekeleza kwa wakati, hususan tumekuwa na madarasa kwa shule za msingi, wametusaidia sana. Kwenye kata yangu tu zaidi ya madarasa 10 na kitu ambao wamejenga. Lakini huduma zingine vile vile wanaendelea kutusaidia za utekelezaji kwa ajili ya miradi ambazo tupo nazo changamoto kwa wananchi. Kwa hiyo kuwepo kwa Buckreef, niombe tu makampuni mengine yaige utamaduni wa Buckreef na wenyewe watusapoti kwenye shughuli ambazo tunazifanya za maendeleo kwenye makata yetu.